Mambo vipi mwananchi? Bara, bila shaka yoyote ile kiu chetu cha muda mrefu kimeshakatwa siku ya leo. Uzi mpya kabisa, mabingwa, jezi namba 1 kwa ubora barani Afrika imezinduliwa leo. Sasa hivi mitaani kote huko watu wanapita wakiwa wamevimba na jezi za Young Africans, wanachangamkia tu jezi ya kwanza, ya pili au ya tatu, we unavaa unapendeza. Baada ya uzinduzi, mara zote swali la pili ambalo huwa linafata ni kwa nini Yanga wametoa jezi za aina hii? Maswali yamekuwa mengi sana, na sisi mara zote pia mtu wa kujibu maswali haya si mwingine ni Sheria Ngowi, mbunifu wa jezi ambaye tumemkabidhi hili jukumu na mara zote amekuwa akifanya kwa kiwango cha juu kabisa. Tuko naye hapa na nikukaribishe Sheria Ngowi kwenye kipindi hichi maalum. Karibu sana bana.
Nashukuru sana bosi. Nashukuru sana bosi.
Uko vizuri?
Vizuri sana.
Niambie, nitakuwa sahihi kwa asilimia ngapi nikikutambulisha kama gwiji kwenye ubunifu wa jezi barani Afrika sasa hivi?
Nashukuru kwanza kwa kupewa kwanza wadhifa mkubwa kama huo kuwa gwiji, na hii yote inatokana na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata au nimeyapata kupitia Yanga kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo mimi kwangu ni heshima kubwa sana, kwa sababu kama mbunifu wa ndani nimeweza kuthaminishwa, ambapo sasa bara la Afrika limeweza kuona kwa kupitia nilipothaminishwa, ambayo ni timu ya Yanga.
Mimi nikwambie Sheria Ngowi, huhitaji kuwa na mashaka hata kidogo. Wewe sasa hivi ni gwiji, ni nambari 1 kwa sababu katika misimu mitatu ambayo umefanya kazi na Young Africans, ziko baadhi ya jezi za Yanga zimeingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania jezi bora barani Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Top 3 jezi yetu ilikuwa iko pale.
Ndio.
Kwa hiyo unastahili heshima kubwa na upewe maua yako mzee, wala usiwe na wasiwasi wowote.
Ndio. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tunakwenda msimu wa 4 sasa na tayari watu wanapendeza mitaani wakiwa na jezi zetu.
Ndio. Ndio.
Swali ambalo tunajiuliza sana ni kuelewa maudhui ambayo yapo ndani ya jezi yetu ya Young Africans. Tufungue huu mjadala kwa kuiangalia jezi ya kwanza, jezi yetu ya nyumbani ya Young Africans ambayo umeitengeneza msimu huu.
Kama unavyojua katika ubunifu ambao naufanya kwa timu yangu ya Yanga, jambo kubwa nalitizama ni maudhui ambayo yapo katika kila jezi tunayoitengeneza.
Yeah.
Na hii jezi ya sasa hivi maudhui yake tuliyotengeneza inabeba taifa letu.
Okay.
Kwa hiyo tumeitabanisha bendera ya nchi yetu kwenye jezi husika, na kama ulivyoiona ni kwamba ina details, na details ambazo ziko katika jezi hii ni bendera ambayo utaiona kwenye upande wa mabega.
Yeah. Okay.
Bendera yetu kama unavyoijua ina rangi ya blue, utaona ya njano, utaona kijani pamoja na nyeusi kwenye mabega.
Yes. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa miaka 89 tukielekea 90, utaona kabisa timu yetu ya Yanga sasa hivi imeweza kuwa na kushinda makombe 30. Kwa hiyo zile nyota, kwa kila nyota inawakilisha makombe 10
Makombe 10 ya ligi ya ndani, ligi kuu, yes.
ya ligi ya ndani.
Sahihi.
Umenielewa? Na yako katika rangi ya dhahabu.
Wow.
Ehe. Ukitoka hapo ukitizama sehemu ya kifuani utaona bendera yetu ya taifa imewekwa pale, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wakubwa kwenye hili taifa. Sisi ndio timu kongwe yenye historia kubwa kwenye hili taifa. Kwa hiyo sisi lazima tujisifu, tufanye nini? Tunasema tuvimbe na tutambe.
Tuvimbe, tutambe.
So pale utaona kuna bendera. Lakini hatujaishia hapo. Utakuta kuna chapa ya mdhamini mkuu ambaye ni GSM, kuna rangi ya dhahabu iko pale. Lakini tukienda yote katika jezi, texture, material ambayo imetumika ni ya kimataifa zaidi, na itakuwa ndio ya kwanza kuonekana nadhani Afrika na kwenye timu zetu za hapa ndani.
Yeah. Bana, hii jezi ya kijani kumbe inabeba maana kubwa kwelikweli. Kwanza inabeba taifa letu, namba 2 inabeba mataji ya ligi ambayo tumeyashinda, mataji 30, na Sheria Ngowi imezungumza kitu kikubwa hapa, umeweka kwa rangi ya dhahabu, gold, mataji 30 ya dhahabu.
Dhahabu. Gold.
Lakini la tatu pia ni hii logo ya hii nembo ya Tanzania ambayo kifuani, bendera ya Tanzania ambayo kifuani mbele hapa.
Bendera. Yeah.
Kwa hiyo jezi hii bwana inakuwakilisha mwananchi kuwa bingwa, lakini pia kuwa mfano wa kuibeba Tanzania kwenye upande wa michezo. Hapo Sheria Ngowi bwana, tusisahau pia kumpa maua yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Mengi mazuri ambayo ameyafanya kwenye sekta yetu ya michezo.
Kabisa. Ndio.
Hivi ninavyozungumza sasa hivi, sekta ya michezo Tanzania, huu kwenye football tunapiga hatua kubwa kwelikweli, na hiyo ni kazi nzuri ambayo inafanyika na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wananchi, nafikiri mmesikia maelezo mazuri ya jezi yetu ya nyumbani, jezi ya kijani. Hivyo ukienda madukani jua tu haununui jezi ya nyumbani, bali unanunua jezi ya kibingwa yenye nyota tatu zinazokuwasilisha wewe kuwa bingwa mara 30 wa ligi kuu ya Tanzania. Sheria Ngowi bwana, hongera sana. Hiyo idea uliiwaza ndani kweli kweli yani.
Nashukuru sana Si unajua sisi ni wabunifu, kwa hiyo kila tukio tunalipika.
Wewe mtaalamu kaka, kwambie wewe ni mtaalamu na sikukosea kuitwa gwiji, watu wataanza kuelewa muda sio mrefu.
Nashukuru sana.
Tuende sasa kwenye jezi yetu ya pili, jezi ya njano.
Ndio.
Na jezi ya njano bwana, watu pia wameinunua kwa wingi.
Ndio.
Wanataka kuelewa jezi ya njano ina maudhui gani ambayo umeyaweka pale.
Okay. Kwanza kabla tujaenda huko mbali kote, nilitaka nikuulize swali moja.
Karibu, karibu.
Katika msimu uliopita, wewe kama wewe, kuna kumbukumbu gani ambayo katika msimu uliopita Yanga ilifanya ambayo wewe mpaka sasa hivi iko kichwani kwako?
Kumbukumbu bwana ziko nyingi kweli kweli. Matukio ya ukumbuko yako mengi kweli kweli, lakini mimi tukio kubwa ambalo
Kubwa. Kumbuka hilo swala kubwa.
kubwa kubwa Sheria Ngowi, nikilala hata huwa linanijia ndotoni, ni vichapo vile vya goli 5 tulivyovitembeza kiganja. Wakasema watoto wa mtaani kule 5G.
Sasa ufanye hivi, unafanya hivi.
Hivi safi kabisa.
Hivi.
Wakasema watu wa mtaani kule 5G. Hivi chapo Sheria Ngowi tulivitembeza kwa timu 9.
9.
Timu 9. Na tulitembeza dozi hii kwenye michuano yote ambayo tulishiriki. Yaani kwenye ligi tulimpa mtu goli 5, tukaalikwa Mapinduzi tukatoa 5, tukaenda kwenye kombe la CRDB tukatoa 5, kwenye CAF Champions League pia kule kuna wababe tulipeleka pia 5 kule.
Ndio.
Kwa maana yake tulitembeza dozi, na tulitembeza dozi asitokee mtu akamlaumu mwenzake kwamba huyu bwana ni mkubwa, mmempiga nyingi mtoto. Tulitembeza dozi kwa wakubwa na kwa watoto. Kwa hiyo mimi bwana 5G siwezi kuisahau.
Basi. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuja na wazo au maudhui ya hii jezi ingine ya away.
Okay.
Sasa ukitizama ile jezi vizuri utaona tumeweka namba 5 kwenye mabega pamoja na mkono.
Kumbe ni kiganja kile cha 5G.
Si unakumbuka wakati ule tulipokuwa tunatoa zile dozi, wanayanga walipokuwa wakitembea mtaani walikuwa wanasalimia? Ehe, sasa hili ni historia kubwa sana kwa sababu kuna, yani katika miaka yote hakuna msimu ambayo Yanga imeweza kufunga hivyo ulivyosema kama msimu uliopita.
Sahihi kabisa. Sheria Ngowi, unahitaji ulinzi. Unahitaji ulinzi kwa sababu umeusuuza moyo wangu na naamini umesuuza pia mioyo ya wananchi. Bwana, jezi hiyo ya ugenini hiyo ina kiganja na ina namba 5. Utachagua wewe uumizwe na kipi? Kiganja au namba 5?
5.
Kwani Simba wewe unasemaje?
Ushindi na ndio sababu ya mimi kuwa rasmi mwananchi. Unajua watu wanataka raha, watu wanataka amani ya moyo, na unapozungumzia ushindi wa Yanga sio tu ushindi wa magoli madogo madogo
Raha. Ndio. Vigoli vapiga ni kupige.
na anapigwa yoyote. Sasa kero ya nini mimi shehe? Nataka nilale kwa amani mimi.
Kero ya nini mimi shaka?
Nini?
Babu rudia hiyo.
Kero ya nini mimi?
Ya nini mie? Nataka nilale kwa amani.
Lale kwa amani.
Ukitaka kulala kwa amani.
Unatembea kifua mbele kama hivi 5 5. I think hii nadhani itakuwa ni moja ya zinazoondoka sana.
Hii
Hii jezi nyingine naipenda nyeusi sana, lakini hii ai sana sana sana.
Hii kali.
This is my favorite.
Sasa Simba, hebu wasalimie kwenye kamera pale kwa kiganja. Wasalimie pale kwa kiganja.
Comment ça va? Unajua comment ça va, unajua huwezi kusalimia kwa vidole viwili au hivi. Lazima ufanye hivi.
Ile kodi ulificha kumbe.
Hata sura ya lazima yani vitano kwa vitano.
Elewa. Kodi ya mbali sana Simba alificha. Comment ça va? Comment ça va? Bwana wananchi, hiyo ndiyo jezi yetu ya pili, jezi yetu ya njano, jezi yetu ya ugenini ambayo Simba amekuja nayo hapa kwenye show na amekuwa Mgeni wangu wa pili ameingia na jezi hii bwana, na Simba pia nayo unahitaji ulinzi kama Sheria Ngowi. Ukivaa hii inabidi ulindwe kwa sababu maadui ni wengi huko mtaani. Kwa masavaa hizi. Bwana Sheria Ngowi, umetuchangamsha hapa kwenye hii jezi ya pili bwana.
Ndio.
Naamini kama alivyosema Diamond Platinum hapa inakimbia kweli kweli huko mtaani.
Ndio.
Watu wanaivaa kwa sababu ukivaa hii unaweza kukatiza mbele ya kolo yoyote yule na usizungumze lolote na akaelewa unamaanisha nini.
Balaa. Ndio. Ndio.
Hapa mzee, chukua maua yako pia.
Nashukuru sana.
Tumepata maudhui ya jezi yetu ya pili ya njano.
Ndio.
Kuna kiganja na namba 5. Diamond Platinum anasema Komasava. Sheria Ngowi, Komasava.
Comment ça va?
Yeah. Wewe unahitaji uongezewe ulinzi mzee.
Mkubwa sana.
Sasa tuende kwenye jezi yetu ya tatu, third kit ambayo huwa ni nyeusi mara zote, na mwaka fulani hivi jezi hii ilikuwa gusa unase.
Ndio.
Wananchi walipa jina la gusa unase. Tukiivaa mtu anachezea kichapo, tukiivaa mtu anachezea kichapo.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu jezi ya tatu maudhui yake ni yapi?
Okay. Sasa nikienda haraka haraka kukuelezea, kama unavyojua Yanga ni timu ya
Ndio wananchi, timu yetu hiyo
kwa ajili timu ya wananchi. Kwa hiyo hii jezi tumeitengeneza maalum kwa ajili ya kuwashukuru wananchi na mashabiki na wapenzi wa timu ya Yanga.
ya wananchi. Okay, safi sana.
Yeah. Kwa hiyo sasa ukitizama katika upande wa details ambazo tumeziweka kwenye jezi hii, kwenye mabega utaona kabisa maandishi tumeandika ambayo yanasema asante wananchi, lakini hiyo michoro ukitizama vizuri pia utaona herufi ya Y and W
Okay. Ukitazama vizuri kabisa kwa ndani.
vizuri kabisa kwa ndani, kwa jicho nililonalo mimi utaona YW.
Okay.
Hii jezi ukitizama details zake utaona kabisa bado tuna zile nyota tatu, lakini kwa upande huu tumeziweka katika rangi nyeupe.
Yes.
Ziko zile tatu ambazo tunakamilisha ile makombe yetu 30 ambayo tumeshinda ndani ya miaka 89.
Safi.
Pia mdhamini yuko pale GSM, na hii jezi ni jezi maalum kama tulivyoongea kwa ajili ya kuwashukuru wananchi. Sasa nadhani hapo wewe
Mimi nikwambie Sheria Ngowi, kwa msimu uliopita hakika wananchi tunastahili asante. Mimi nimekuwa karibu kabisa na mashabiki wa Young Africans, na mbali na rekodi ambazo timu itengeneza kwenye pitch, rekodi kubwa kabisa ambayo mashabiki wa Yanga waliitengeneza ni kwenye CAF Champions League, mchezo wetu wa raundi ya pili ugenini dhidi ya El Merreikh ulipigwa Rwanda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haijawahi kutokea barani Afrika timu ikacheza ugenini alafu ikasafiri kwenye taifa lako na taifa lingine na maelfu ya mashabiki.
Ndio.
Gari zaidi ya 80 zilikuwa zimetoka Dar es Salaam zikawa zinapitia watu mikoani, zinaunga Mwanza zikaunga, tukakutana nazo boda.
Niliona.
Pale boda palikuwa pametapakaa maelfu ya mashabiki wa Young Africans waliokuwa wanaingia Rwanda. Tukio hilo liliweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza Afrika.
Lakini nakumbuka kwamba wakati mko safarini ile kulikuwa kuna watu wanawapikia chakula kila sehemu mnayopita, wanajitolea au
Shekhe, hii ni timu ya wananchi kwa sababu kila ambako kuna kituo unakuta supu, unakuta chapati, unakuta ubwabwa.
Sio kwamba
Watu wameshaandaa, yani hawatakiwi hao wanajeshi wanaosafiri kwenda kuisupport timu wakapate shida. Kwa hiyo hii jezi ya tatu hakika inastahili. Naamini kwambie uliona mbali kuwapa hii jezi wananchi.
Kabisa. Ndio.
Bana, jezi ya tatu ni jezi yetu. Asante wananchi, tumepewa hiyo asante. Na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji ambao tumekuwa karibu msimu mzima tunastahili hilo, kwa sababu kila matukio tulikuwa tunayaandaa, matukio ya supu Jangwani, Tana kwenye mechi, mlikuwa mnaibua kwa wingi, tunajaa, tunashangilia, na ndio ikawa siri ya mafanikio ya timu yetu.
Tunajaa, tunashangilia, na ndio ikawa siri ya mafanikio ya timu yetu.
Bana, wananchi tubadilika
Wananchi tuko faster.
chap kwa haraka.
Chap kwa haraka na mimi nitakwambia ukweli. Jezi hii mimi bwana kiukweli nisikudanganya inanigusa sehemu nyingi sana.
Ndio.
Cha kwanza ni jezi ambayo unaweza ukaivaa kwenye mazingira yoyote, kama hapa nilivyokaa swag on point. Popote unaweza kupanda nao kwenye show. Nikupongeze sana kwenye hili.
Ngoja nitie swag.
Yaani ulivyokaa, unaona ulivyokaa yani popote.
Nitie swag Diamond eh?
Lakini ili neno la asante wananchi mimi linanigusa kwenye sehemu nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Hususan kwa mimi toka kwa zangu rasmi mwananchi, yani uongozi mzima kwanza kwa niupongeze uongozi, yani haujaniangusha toka sabana mimi kwanza leo mwananchi, yani niliingia kwa raha na mpaka sasa niendelea na raha. Yani washukuru GSM na uongozi mzima, kiukweli wote wanafanya kazi nzuri, lakini wananchi wenyewe pia kwa kunipokea na zile amsha amsha kama ulizosema zilizosababisha mpaka timu ikifika inakuwa ina amani na kupata ushindi. So jezi mimi inanihusu sana and it's my favorite, I don't want to lie to you. Tena nilipovaa tu yani nikupongeze. Ah, kaka nakuheshimu sana kwa hiyo kitu.
Bwana Diamond, umewapa maua yao wananchi. Wananchi umewapa maua yao na walikupokea kwa shangwe kubwa, mahaba makubwa. Zawadi yao wananchi wameisubiri kwa muda mrefu.
Yani kiukweli kwa raha nilizozipata toka niwe mwananchi, nina jambo lao, nina zawadi yao, maana nahisi nina deni nao, nina zawadi yao,
Ndio. Una jambo? Bwana wananchi, ametamka Diamond Platnumz kwa raha tulizompa tangu amekuja huku, ana zawadi yetu, ana jambo kubwa la kutupa sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans.
nina zawadi yenu
Unajua msimu huu una raha kwa mashabiki eh? Jezi tumepewa na tuna zawadi hapa kutoka kwa msanii namba moja barani Afrika Diamond Platnumz, na yupo Young Africans. Wasanii wengine wa kuungaunga wapo, timu za kuungaunga. Namba moja Diamond Platnumz Young Africans, na ana zawadi maalum kwa ajili yetu.
kwa sababu ya wananchi wote.
Siwezi kusubiri bwana wananchi, tujiandae kwa zawadi, na wakati tukijiandaa kwa zawadi tufurike pia pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Tayari jezi zimeanza kuuzwa. Utachagua wewe unataka ya kijani yenye bendera yetu ya taifa au unataka ya njano. Inaeleweka, hiyo inafanya hivi mtu anaelewa.
Eleweka, unajua inafanya hivi mtu anaelewa.
Utachagua ya njano ya Komasava yenyewe au utachagua jezi ya Asante Mwananchi kama anavyowaka sasa hivi Diamond Platnumz. Wai makao makuu, jezi imeanza kuuzwa, tuwai kwa haraka, tujiandae kwa kilele cha wiki ya wananchi. Bye.
Bali sahau mshikaji wangu.
Bwana.